Hello guys, manze Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, leo tumekuwa Kiambu. Bado nashughulikia history ya PL. Lakini bado kuna jamaa fulani hapo guys, naona kwa mtandao sijui nini ina happen na binadamu, sijui binadamu tunafurahianga wakati wenye mtu ako na shida ama ni nini. Naona kuna jamaa anajiita cousin ya PL, kuna mwenye anajiita bro ya PL, anaenda akiambia watu PL anatumia mtoto wake kutafuta nini, kutafuta pesa. Guys, mimi sijui nitasema aje. Yaani okay, yani hata sasa nimefanya tu hii video juu nimeona bado anazidi kufanya hizo vitu kwa mtandao, na unajua si ni binadamu. Na mimi naweza kuambia tu kama utaona hii video my brother, fanya tu vizuri juu unajua kama ni content natafuta, wewe ni content creator, tungekuwa tunafanya kazi zingine. Wewe ni mtoto wa mtu amepotea, wewe ni au ni watu wanateswa mahali. Wewe uko mahali unalipa watu ukiwaambia wajifanye mabrother PL wakuja haribie PL jina. Ni sawa, lakini mimi niko sure Mungu ako juu na anakuona. Wewe zidi kuharibia PL jina, zidi kufanya kazi yako mzuri. Mimi naweza kuombea tu kitu moja. Endelea kuharibu jina kabisa my brother. Na kuona wewe side yako unafurahia PL akilia. Na bado mimi nitaendelea kuombea bro, juu unajua yani mimi niko side yangu, mimi pia niko content creator, niko na YouTube channel hapa, si ndio? Kama ingekuwa ni content, ningekuwa na post hapo hiyo story kila siku juu ya hiyo content. Lakini mimi mwenyewe niko hapa hivi nashughulika venye PL anapata familia yake. Wewe uko mahali unaandikisha report zako, PL anatafuta pesa kutumia mtoto wake. Bro, sijui nitakwambia aje, lakini naamini Mungu ndiye atafanya tu miujiza zake. Okay, siwezi kuombea mabaya. Maybe ni kitu, maybe siwezi jua ni nini unatafuta na siwezi jua sababu gani kubwa inafanya unafanya hivyo unafanya hivyo. Lakini naamini Mungu yuko. Na siwezi kuombea mabaya bro. Juu yani sijui ni reason gani inafanya unafanya hivyo unafanya hivyo. Juu sisi huko hivi tunahangaika venye tunapata familia ya PL. Wewe huko unasikia vizuri unapata content yenye una post nayo ukichanganya watu, PL anatafuta pesa. Guys, mimi acha tu niwaambie kitu moja. Yaani sijui nitasema aje. Sasa ndio tumetoka by the tumekuwa na shughuli mob kutoka morning. Najua wasee wengi wanaelewa venye kunaendelea. Juu mimi hata sasa ukinipigia simu sometimes nikose kureceive, utaelewa tu juu nikuwa busy, niko busy kabisa. PL pia ako hapo na stress zake, lakini kuna mtu fulani hapo nje yeye anasikia vizuri. Yeye like anapatia ana like sijui nitasema aje, sijui nitaisema aje. Yeye place yako, yeye anasikizilia vizuri venye PL amepoteza familia, yeye aendelee kupost hii story kwa mtandao, watu wakiendelea kumhurumia sijui nini, like anajiita brother PL, sijui anajiita sijui cousin ya PL, sijui understand. Lakini naamini Mungu yuko na hiyo tutaachia Mungu. Bro, hiyo tumeachia Mungu, wewe endelea kufanya kazi yako, endelea kuharibia PL jina na naamini Mungu mwenyewe atakulipa na ile uzuri unalipa. Kama ni content natafuta na sura ya mtoto, ni sawa bro. Mimi siwezi kuambia kitu mbaya. Juu saa hii hata mimi niko na channel hapa hivi. Ningekuwa na upload kila siku kama ni content natafuta. Lakini bro, mimi nakuomba tu kitu moja na roho safi tu, nakuomba tu na moyo mnyenyekevu. Wewe unajua ni za YouTube venye ziko. Hakuna vile unaweza post mtoto mdogo. Tuwezi kuwa wajinga. Kama ni hiyo pesa tunatafuta, hatunge post YouTube. Juu YouTube ukipost mtoto, kwa wale hawajui YouTube ukipost mtoto hii, like sijui nitasema aje. Juu mimi niko sure ile pesa, okay, siwezi ongea vitu mingi hapa. Juu bado maybe kuna wale ma haters bado maybe wanataka kusikia vitu kupitia hii channel yangu ama kupitia like sitatumia hasira kuongea hapa. Hope tu mafani wenye wanaelewa wataelewa tu hivyo. Juu sita unajua kuna wale maybe wanaongea hivyo ndio maybe tukuje tuongee hapa kitu mbaya waseme unasikia vile wanaongea na madharau. So guys, acha tu tuendelee kumwombea ule mwana anafanya maovu azidi kubarikiwa na ile maovu yenye anafanya. Guys, yani mimi niko na stress hata mimi mwenyewe vile mnaniona saa hii. Saa hii ndio tumetoka post nikasema acha nikuje ni juu nimepigia na wase wengi sana simu. Nimepigia na watu wengi nikasema mimi acha nikuje niwaambie ukweli. Huyo si brother PL na ni mtu mimi hata sijui. Hata PL mwenyewe nimemuuliza, bro, ushaikuwa na brother nje huyo hapa? Kuna hata watu wengi pia wanatumia screenshot wakimuuliza, bro, huyu ni brother yako mwenye anaongeza vitu. So guys, yani sijui nitaongea nini. Hata mimi niko tu na okay.
Guys, si kwa wale tu wanaendelea kusupport PL, tuendelee kumsupport, tuendelee kumwombea. Yaani endeleeni kuweka PL kwa maombi, asije akafanya kitu mbaya ama asije akafanya kitu yenye tutakuja kuregret kama sisi watu wenye tumemshikilia ama watu wenye tuko karibu na yeye. Unajua juzi PL alikuja akapotea, akaenda, lakini hakuwa amepotea, alikuwa ameenda tu bado tu kushughulikia story ya bibi yake na sister yake na mtoi wake. Lakini tuzidi kumuombea, hope kila kitu itaenda well. Mi kwa wale watu wanatujali manze, endeleeni tu kutuombea, maombi ndio kitu best. Juu hatuwezi jua kesho ni nani ama kesho ni nini ita happen. Lakini tunaomba kila kitu itakuwa best. Kwa wale wenye wanafikiria maybe ni kama hii kitu ni uongo, hii kitu si uongo wasee. Kama ingekuwa ni uongo manze, sijui unajua kama ingekuwa ni prank, ni kitu ingekuwa imeprangiwa na ishe. Lakini hii ni kitu bado inaendelea kuzidi, yaani ni kitu bado inaendelea na bado PL anatishiwa. Hata kama haongei kwa mtandao, PL sasa hivi by the way, mimi ndio na manage channel yake, mimi ndio nafanya kila kitu. Ye PL sasa yako na stress, alafu bado msee anaendelea ku nini hapo nje ati yeye ni brother yake. Bado anazidi kutaka kumstress na vitu zingine. Lakini bro, mimi sitaongea kwa ubaya, mimi nakwambia tu kwa uzuri. Endelea kufanya kazi yako, endelea kuendelea kuharibia PL jina. Mungu yuko, tunaamini, unajua mimi ni binadamu, wewe ni binadamu, tunaamini Mungu mmoja. Lakini kama maybe kuna story nyingine uko nayo, mimi siwezi kuombea mabaya. Wewe endelea kufanya kitu yako mzuri yenye unafanya hapo, ukiendelea kuharibia jina PL, lakini ni sawa, acha tuendelee kuomba Mungu. Sisi ile maombi yetu kubwa ni familia PL ipatikane, mtoi wake, sister yake na bibi yake. Unajua tu sasa tunaangalia mtoto sana, tunasahau pia watu wakubwa, lakini pia ni binadamu, pia wanateswa tunaona. Unajua watu wengi sasa tunaangalia mtu hii, mtu hivi anateswa. Ndio maana sasa hii sasa pia jamaa amekuja anasema PL anatumia mtu hii kuharibu jina. Like sijui kama wewe ni mzazi ama unafanya tu hii kitu for fun, siwezi elewa. Sijui kama wewe ushaizaa ama ushaizalishana. Juu kama wewe ni mtu wako anafanyiwa hivyo bro, ungekuwa uko na pain fulani. Lakini design unaongea nayo, unaongea pia ni kama wewe si binadamu, unaongea tu kitu vile unataka. Lakini tunaamini Mungu ndio kila kitu. So guys, acha tu tuseme tuna hope kila kitu itakuwa best, tuna hope kila kitu itakuwa poa. Like tuendelee tu kuombea our brother hapa hivi PL, tuendelee tuzidi kumuombea zaidi. Kuna wale wananipea advice nifanye hivi nifanye hivi. Guys, nazidi kufanya vile mnaniambia na mimi sitaachilia PL. Na kwa wale wananituma kwa daktari, bado nafikisha ripoti, lakini daktari tuliongea na yeye kuna vile aliniambia sitaongea hapa hivi. Kuna vile aliniambia na bado anazidi kutusaidia saidi yetu. Na bado DCI ndio imeshikilia hii kesi. So kama maybe uko na issue na PL na maybe sasa ndio umepata chance, like juu PL ako na shida, sasa ndio furaha yako. Bro, endelea kufurahia. Tuwezi kuombea mabaya. Unajua tuwezi jua kesho kama itakuwa ni wewe pia utakuwa umechukua familia yako, lakini vile unaongea sidhani kama uko na familia. Wewe ni kijana tu mdogo kama mimi, lakini style unaongea nayo, yani kuna ile kitu yenye inaitwa kiburi, unaongea na kiburi. Wewe unaendelea kutafuta like tuseme wewe unatafuta content, eh? Lakini tunaamini Mungu ndio kila kitu. So wewe endelea kufanya kazi yako. Si acha tuendelee kulia side yetu venye PL analia akitafuta familia yake, wewe nayo side yako ukifurahia. Na guys, mimi yani sijui nitasema aje. Nyie endeleeni tu kuombea PL, tuendelee kumuombea, tuendelee kumsupport kwa hii nini yako nayo saa hii. Na kila kitu naamini siku na jamii husema kitu moja, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, na siku zote hakitawahi kosa. So kama wewe ni mtu na ulitumana familia PL ifanywe vile ilifanyiwa hivyo, wakakidnap hiyo familia. Sasa hii ndio wanatesa familia yake, tunaangalia kwa mtandao tu sisi wote wakitesa hiyo familia PL. Okay, kama wewe unafurahia wakifanya hivyo, endelea kufurahia, lakini kumbuka kitu moja, barabara ya kwenda mbinguni ni moja. So kama wewe ni binadamu na unaendelea kufanya binadamu mwenzako unyama hivyo, kumbuka siku ya mwisho, yani sijui nitasema aje, sijui vile nitaongea hapa hivi, lakini kumbuka siku za mwisho zinakuja. Endelea kuwatesa vile utawatesa, lakini mwisho wa siku kumbuka pia utarudi tu hapa chini kwa udongo. Hiyo tu ndio message yangu yenye naweza kuambia. Siku ya mwisho utarudi hapa chini. Yaani hata kama utapata hiyo 5 millions ndio unataka hizo, lakini kumbuka siku ya mwisho ni hapa chini. Sisi wote ni wasafiri. Huku si kwetu, tunafanya tu kupita.
So like kama unafurahia kutesa familia ya mtu ndio utengeneze pesa pia, endelea kufurahia na hiyo design. Na najua maybe PL si wa kwanza, maybe ndio kazi yako. Endelea kufanya bro. Mimi sitakwambia uache, endelea kufanya, lakini Mungu yuko anakuona. Na ile kitu itakukuta usije uka regret bro. Okay, najua maybe kama hiyo ndio business, ndio kazi unafanya, lakini mahali umeguza bro, mimi sikutishii na sijakuja hapa kutishia. We nilikwambia, yani mimi najaribu tu kuambia kitu moja. Ungeachilia tu hao watu hata waache kwa barabara, huko kwa barabara mali safe, penye unajua watu wanapita. Mtu apita akutane nao achukue, unajua tutapata. Lakini ukiendelea kutishia familia ya PL, ukiendelea kuwaomba pesa vile unaomba hivyo, okay, siwezi ongea kitu mbaya. Jadi mimi lakini mimi sijui vile nitasema, lakini mimi usije uka regret siku moja ukasema ati wewe sijui nini nini. Mimi naamini kuna kitu kubwa sana itakuja kufanyikiwa. Na mimi sikutishii, hata mwizi siku zake ni 40. So hata hivi vile unaendelea kufanya, jua siku zako zinahesabika. Siku zako zinahesabika na tunaendelea kuombea uendelee kupata pesa kupitia hiyo business yako ya kuteka nyara watu ukiwaitisha pesa. Na mafani wetu, endeleeni kuombea PL. Endeleeni kupigia PL simu mkimpea moyo. Je, hapa mimi niko na kazi ngumu sana. PL like sasa siwezi mwachilia. Niliambiwa nisiai mwachilia. Familia yake inanichaji juu ya mimi ndio mtu mwenye nimeshikana na PL. Mimi ndio mtu mwenye niko na karibu na PL. As in, mimi ndio niko karibu na PL. Lakini so sasa hii kuna mtu anafurahia sasa hii mahali. PL akilia sasa hii, kuna unajua binadamu sisi tuliumbwa tofauti sana. Na binadamu sisi tuliumbwa na sijui style gani. Wakati mwenzako analia, wewe ndio umepata like opportunity pale hivyo kwa kuja kwa mtandao ukimchekelea. Ni sawa, endelea kumchekelea. Lakini end of the day tuwezi jua na siwezi kuombea mabaya. Ndugu yangu penye huko, endelea kufanya kazi yako, endelea kufanya pia ile unamfanyia, endelea kujiita brother yake. Endelea kumharibia jina. Wakati yeye analia wewe unacheka. Pia hii siku moja itafika atacheka vile unacheka saa hii. Kumbuka huyo PL ni hivi karibuni alikuwa anacheka vile wewe unacheka. Saa hii ndio hiyo kitu imemwapenia. Lakini hatuwezi kuombea mabaya na siwezi kuombea mabaya. Na wewe, kwa wewe mwenye ulikuja ukateka nyara hiyo familia, pia wewe siku zako zinakuja. Siwezi sema, siwezi ongea hapa vitu zenye tunaendelea kufanya na siwezi ongea kabisa. Kuna vitu mingi sana zenye tutafanya na hatuta post. Hakuna kitu tutapost. Hii tu nimekuja tu, yani nimekuja tu for like huyo jamaa, huyo ndugu yetu mwenye anajiita Brother PL, anapost vitu hapo YouTube akijiita Brother PL, akisema PL anakula kwa watu pesa sijui ya content. Sawa bro, tumesikia PL anakula hiyo pesa, lakini tunaamini Mungu ndio kila kitu na Mungu anaona kila kitu. Hata wewe penye huko jua Mungu anakuona. So guys, mimi sina ubaya na mtu yote. Endeleeni kuombea PL. Hope kila kitu itakuwa best. Tumeona leo video yenye wameupload, wametumia PL kupitia WhatsApp. Bado alikuwa anamtishia, so hiyo video anaendelea kumtishia. Na sisi kama as in, mimi kama sasa najiita ndugu ya PL. Nimeupload hiyo video hapo juu ya kuonyesha venye anaendelea kuteswa na nimeupload hiyo kitu juu ya
Let's go. Let's go.
kuonyesha like venye PL anaendelea kuteswa na wasi. So like mimi sina ubaya na mzee yote. Wanatutishia lakini sina any nini. Mimi ile kitu yote wataongea hapo hivyo, mimi nitawaletea. Mimi wakituma video mimi nita upload. Kama wanatutishia bado wanatutishia ile sijui mbona mna post sijui nini nini. Sisi kitu tunataka ni pesa. Pesa guys, kitu si rahisi. Acha mimi nianzie hapa kwa leo. Tukutane next time. Endeleeni kuombea PL. Na hope kila kitu itakuwa best.